Na mtazamaji, sasa karibu tuweze kukujuza taarifa hizo kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Kumbuka pia unaweza kutupata mbashara pale Facebook, Twitter, YouTube na vilevile kwenye tovuti yetu. Tukianza mtazamaji, ni kwa bunge la taifa jana lilishindwa kukamilisha mswada tata wa marekebisho ya vyama vya kisiasa wa mwaka 2021 licha ya kuitisha kikao cha pili maalum kilichoendelea hadi usiku wa manane. Wakati wa kikao hicho, bunge hilo hata hivyo liliidhinisha kujumuishwa kwa kauli mbiu kama msingi wa usajili wa chama cha kisiasa na kuipa afisi ya msajili mamlaka ya kukubali au kupinga usajili wa chama cha kisiasa.
Afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa sasa itakuwa na mamlaka zaidi kukubali au kupinga usajili wa vyama vya kisiasa na matumizi ya mabango fulani baada ya bunge kuidhinisha kipengee cha 7 cha mswada wa marekebisho ya vyama vya kisiasa wa mwaka 2021 yaliyozua utata.
In the absence of, Mr. Speaker, in the absence of a definition of what a doctrine means, in the absence of a definition of what of ideals of a party means, this clause is subject to abuse and can be used by the registrar to deny the people of Kenya and to deny the rights given under Article 38 of the Constitution on political rights. And this is negates the principle and the spirit provided for multipartyism in the Constitution.
We are trying to create political parties that have a certain ideology, that have a certain direction, and for us to be taken back to the dark days when parties sprang up without any ideology except some sloganeering in the public rallies is what we want those sloganeering to be put within the ideology of the political party so that people can know whether to relate with the party or not. I beg to oppose and ask the House to oppose this amendment.
Speaker, a party, anyone wishing to form a party in this country must be clear on the ideologies and principles of that party. That is a problem that we have been having, where people form briefcase parties without even thinking what they stand for. And I want to oppose and ask all honorable members that this is something we must all defeat.
Katika kikao kilichogubikwa na malumbano makali,
What is happening is that there is a scheme to scuttle this bill. Right?
Honorable Speaker, Honorable Speaker, Honorable Chair, I've done it before, but in the meantime,
Members, order, order members.
wabunge 155 dhidi ya 127 pia waliidhinisha kipengee cha 6 cha mswada huo kinachopendekeza kubuniwa kwa muungano wa vyama.
It seeks to create coalition political party which does not exist. The word coalition political party, Chair, does not exist within the Constitution.
Bunge hilo pia liliidhinisha kipengee cha 5 cha mswada huo kinachohitaji kuwe na maelezo ya kauli za kubuni vyama vya kisiasa na kipengee cha 3 kinachozuia vyama vya kisiasa kutumia rangi halisi ya vyama pinzani.
That clause 5, just hold your horses. That clause 5 be amended as proposed by the Honorable Duale. Will as members of that opinion say aye? Will as members of a contrary opinion say nay? The nays have it.
Parties are identified by colors. If the dominant party, if we look at party like ODM, ODM is identified by orange. Jubilee is identified by red. Wiper is identified by white, and so on and so forth. If we leave dominant color, there is a likelihood that people will take up other parties' colors later on, and we can have confusion. Honourable Speaker, we want to identify a congregation by colors. Any meeting that we shall have out there, or when the members of our party are meeting, they need to be identified by color. And that is why I'm proposing that we add dominant color as one of the what is supposed to be launched with the Registrar of Political Parties.
Bunge hilo ambalo liliahirishwa baada ya saa 6 usiku huenda likaitisha kikao kingine kujadili vipengee vilivyosalia vya mswada huo kwa lengo la kuleta marekebisho ya kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.